Siku moja nikawaambia ndugu zangu, unajua mnanizidishiaga mzigo. Akasema wewe tuko makini, unaweza kuzidisha mzigo wewe? Sisi tuzidishe mzigo? Tumishi umeshaanza usanii. Nikawasikitikia, akasema sasa hao. Si ndio ile Yesu alisema ni vipofu hao, waje wanunue dawa ya macho wapate kuona sawa sawa. Unajua nilifanyaje? Mimi ni mtu ambaye ninawaza zaidi. Bwana atusaidie.
Amen.
Tunaenda kumalizia ni kitabu cha Wakorintho. Ninawaza zaidi. Unajua nilipowaza nimefanyaje mtumishi? Akasema nikiwarudishia hela watadharau. Nikirudishia hizi hela nikawaza huyu nimfanyie nini? Na hela yake. Nikamwambia nina hela yako, akagoma kabisa. Nikamwambia niletee vipimo cha kwako, cha mke wako na mtoto wako. Ile hela ilikuwa inatosha. Mshonea mke wake gauni nzuri. Kwani hela nyingi sio kidogo. Nikamshonea gauni kwa ule fundi pale, dada yake mdogo wake yuko Siara, nilishonea Siara. Nikamwambia lile gauni, kuna zile nguo ambazo nimeshona ziko tayari ukachukue. Akaenda kuzichukua, nikamwambia lakini ni hela yako. Akakataa mpaka sasa hivi. Wamependeza na mke wao, lakini ni hela yake. Asingemshonea mke wake wala mtoto. Siku moja akaleta taarifa mtoto wake ni mgonjwa. Nikatoa kwenye ile hela, akanikopa hela, nikamkopesha, lakini siku moja nikamwambia ile hela niliyokupa ni ya kwako. Na mwingine hivyo hivyo nikamchukulia, alikuwa na mzazi, akaja akapata mzazi, nikamchukulia vitu vya mzazi, lakini sio hela yangu, ni ya kwake. Mwingine nikamwambia sikupi, alikuwa anajenga, nikampelekea kwenye ufundi. Si kama mnalipata vizuri.
Amen.
Nilikuwa sirini, ningetumia ile fedha. Bwana atusaidie.
Amen.
Hiki ninafundisha maana yake ni nini? Ukiwa peke yako, hauko peke yako, uko na uliyemwamini. Ni nani unayemtumikia?
Amen.
Ni nani anayekufanya uwe hodari na ujasiri? Ni nani anayekufundisha kuwa mwaminifu? Ndicho kipengele tunachokihitaji. Sema nitatembea pamoja na neno.
Nitatembea pamoja na neno.
Sema tena nitatembea pamoja na neno.
Pamoja na neno.
Wakorintho wa kwanza 16:13 mstari wa mwisho kabisa. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hii mnataka mjifunze, si ndio? Mstari wa 13, Korintho wa kwanza 16 ule mstari wa 13 na wa 14. Korintho wa kwanza 16 13 na 14. Uwe mwaminifu hata kufa. Biblia inasema ni gharama, lakini uwe mwaminifu. Na kwenye eneo la fedha sio rahisi, lakini uwe mwaminifu hata kufa katika jina la Yesu.
Amen. Haleluya.
13.
Nitasoma mstari wa mlango wa 16 wa Korinto wa kwanza na mstari ule wa 13 na wa 14. Neno la Mungu linasema, kesheni, simameni imara katika imani.
Ndio. Rudia tena.
Kesheni, simameni imara katika imani. Fanyeni kiume, mkawe hodari.
Fanyeni mkawe
Kiume, mkawe hodari. 14.
Mambo yote.
Mambo yenu yote na yatendeke katika upendo.
Rudia tena.
Mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Amen.
Amen. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno la uzima. Asante kwa sababu ya kinywa hiki ambacho umekitumia. Asante kwa ajili ya neno hili la uzima ambalo tumenena kati yetu, Mfalme. Lakini zaidi ya yote tunakusihi utusaidie ili tuweze kulisimamia hili neno na kutembea katika hili neno pasipo kubadilishwa, pasipo kuwa na tamaa, pasipo kuwa na tabia ya namna yoyote. Lakini umesema na mambo yote yatendeke katika upendo. Tupe neema hii na nguvu hizi ili kila mmoja wetu akakujue wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu.